Story.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tumekugusia kuhusu sura ya 4 ya katiba ambayo inakuhakikishia haki za kimsingi kuanzia kipengee 26 hadi kipengee 51. Vipengee vyote hivi vinakuhakikishia haki moja au nyingine. Je, kwa hizi haki ambazo umehakikishiwa na katiba, kuna haki yoyote ambayo umeona ikikiukwa kwenye maandamano ya Azimio ambayo yamekuwa yakiendelea? Je, wewe binafsi kuna haki yoyote ya kimsingi ambayo umeona ikikiukwa kwenye maandamano ya Azimio ambayo yamekuwa yakiendelea? Na unadhani maandamano yanaweza kuandaliwa vipi bila ukiukaji wa haki za kimsingi? Je, unadhani maandamano yanaweza kuandaliwa vipi bila ukiukaji wa haki za kimsingi? Mfano zile ambazo tumeona zikikiukwa hii leo, uhuru wa wanahabari, kipengee 34, 35 cha katiba. Na nirudi kwako wakili, unajua Bwana Waiganjo ametaja kitu kwamba afisa anapokujeruhi wakati wa maandamano anastahili kukushughulikia na kadhalika.
Ndio.
Lakini mfano wa wanahabari wamejishughulikia wenyewe, waliweka kamera chini wakaanza kupeleka wanahabari wenzao katika vituo mbalimbali kupokea matibabu.
Naam.
Je, kweli watu wanaelewa katiba na haki hizi ambazo zimehakikishwa? Kwa sababu mojawapo una haki ya kuishi.
Naam.
Tumeshuhudia visa vya watu wakipoteza uhai kwenye maandamano.
Wako kwenye maandamano, ndio.
Kuwa na utu chini ya kipengee dignity hakuna.
Naam. Dignity, yes, yes, yes.
Je, haswa ni kwamba hatuelewi katiba ama yaliorodheshwa kwenye katiba sasa yanachukuliwa kama ni mapambo tu, au tumeyapa kipaumbele yale ambayo tunaelezwa na wakubwa wetu tukasahau kuwa na ule utu na kuzingatia yale ambayo yamewekwa kwenye katiba?
Zubeida, wacha niseme hivi, wananchi wanaelewa haki zao jinsi ilivyo na jinsi katiba imeweza kupanga zile haki zao. Na nikisikia yale ambayo mwenzetu kutoka IPOA anasema kuhusu jinsi wanahabari waliweza ama kusema kwamba polisi wao ni binadamu na saa zingine wanarushiwa mawe, lakini mwenye anarusha mawe hapa si mwanahabari. Mwenye anarusha mawe hapa ni ule mwandamanaji. Na sheria inasema kwamba ukiona mwandamanaji kama huyo unapaswa kufanya nini? Kuweza kumshika na kuchukua hatua za kisheria. Lakini katika hii scenario tunaona hivi sasa wanahabari kuweza kufanywa, sidhani kama polisi ana sababu yoyote ya kusema kwamba mwanahabari huyu alikuwa anafanya jambo hili na lile, kwa sababu wanahabari wako na their own conduct or professional conduct venye wanapaswa kufanya kazi. So polisi ni mtu ambaye ana ujuzi wa kutenda kazi kama polisi, so wanakuwa held in a higher standard. Kuna venye tumeweka katika kiwango tofauti kwa sababu yeye ni professional. Na ukipata mwana askari ambaye pengine hawezi kutofautisha yeye tuseme ile emotive zake na jinsi anavyofanya kazi yake, basi kuna kasoro kidogo, na mtu kama huyu anapaswa kuchukuliwa hatua. Lakini kipengee muhimu zaidi katika katiba ni vipengee vyote ni muhimu. Lakini haswa ile tukiangalia katika kipengee 26, the right to life, ama haki ya kuishi na bila mtu yoyote kuweza kuinterfere na right to life. Na kumbuke pia haya rights zote ziko katika kisheria zote, hakuna lile muhimu na hakuna lile muhimu kidogo kushinda ingine, zote ziko katika level moja. Hivi kwamba ukiinterfere na the right to dignity in one way or the other, umeinterfere na the right to life. Umemuumiza mtu ambaye yeye anafanya kazi, anatenda, ako na haki ya kufanya kazi yake na kujulisha umati kinachoendelea katika nchi. So ukiangalia vitu kama hivyo, kusema kweli hiyo ni ukiukaji kabisa wa kikatiba. Pili, wananchi katika ile hali ya kuelewa sheria zao, ndio maana unapata wanajitokeza kwa wingi kwenda kudemonstrate. Wanajua sisi kikatiba tuko na haki. Na wengi wao tumeona kumekuwa na kama Kisumu leo tumeona kumekuwa na a little bit of peaceful demonstration, kumekuwa wamejirestrain sana. Tumeona pia mahali kama Kibra leo licha ya kuchoma tairi na kufanya nini, wao hawakuenda kwenye street na kuweza kuchukua ama kuiba mali ya watu wengine. Lakini pahali ambapo kuna ukiukaji wa sheria, katiba imetoa mwelekezo na wao wenyewe kama wanapolisi wanajua jinsi ya kudeal na watu kama hawa. Lakini hakuna justification yoyote Ya kuweza kukandamiza haki ya mtu mwingine ili kwamba uweze kuachieve haki ya mtu mwingine. So lazima kukuwe na hiyo balance, na Wanakenya ni watu wako na macho, wanajua haki zao, na kuna hatua mtu anaweza chukua. Unaweza ripoti kwenye IPOA. Kuna the Kenya National Human Rights Commission pia wanapasa kufanya hizo investigations, na sisi kama watu kama ICJ, mawakili, tunafanya zile vitu inaitwa monitoring na kuona jinsi tunaweza kuchukua hao accountable kwa zile violations ambao wanafanya kikatiba.
Na nitarudi kwa hilo tulizamie zaidi kwa sababu Bwana Waiganjo ametueleza kwamba wamekuwa wakituma maafisa wao kule nyanjani kwenda kufuatilia kuona endapo kuna haki zinazokiukwa, endapo kuna mahali ambapo maafisa wenu hawapo, je, mwananchi anaweza kupiga vipi ripoti?
Naam. Naam. Naam.
Na nitakuwa nikirudi utujibie hilo, na vile vile wewe pia ni wakili, lakini vile vile swali limeelekezwa kwa mawakili.
Naam. Yes.
Sisi ambao hatuandamani, haki zetu zinapokiukwa tunaweza kupata vipi haki? Tutarudi kwa hilo.
Naam.
Lakini niende kwake Bwana Kathure. Je, Wakenya wamehamasishwa ifaavyo kujua haki zao ni gani? Najua wakili hapa amesema Wakenya wanajua haki zao, lakini je, kweli wanafahamu haki hizi na mipaka, wakati ambapo labda haki zao wanakandamiza wengine kwa kupigania zile haki zao, wakisema kwamba oh, hii ni haki yangu kuandamana, lakini unapofanya hivyo unahujumu haki za mtu mwingine. Je, kweli Wakenya wameelewa hilo au ni jukumu la nani haswa kumhamasisha mwananchi kuweza kufahamu zaidi na haki hizi tunazozizungumzia ni gani, labda kwa wale ambao hawazifahamu?
Yeah. Asante. Acha kwanza nianze na kwa kutaja labda haki kadha wa kadha ambazo zinakuwa affected wakati tuna protest inakuja inakuwa inaharibika, alafu haki zingine zinakuja zinakuwa affected. Kwanza umetaja hiyo haki, uhuru wa wanahabari ambayo tumeiona sisi wote. Tuliona wale ambao hawakuwa kwenye hiyo protest ambazo mali yao iliharibiwa. Kwa sheria kuna ile haki ya protection of property ya mtu mwingine. Tumeona watu wakiuliwa, so right to life ambayo mmesema. Tumeona watu wakishikwa bure tu na wakiachiliwa, hiyo ile arbitrary arrest, hakuna ile ambayo tunaita fair trial kwa constitution. Tumeona pia kwa sababu watu wanakuja pamoja kwa njia moja au nyingine ndio waende waandamane. So kuna ile right to association pia ambayo iko kwenye katiba. Kuna ile political rights. Sasa kama sisi ni chama tuna malilio yetu, upinzani wanasema kwamba malilio yetu ni kwamba ile vitu hivi havikufanyika wakati wa nini, so ile political right pia inakuwa affected wakati the right to freedom of assembly inakuwa affected. Ile haki ya kuandamana inapofinyiliwa, pia hizi haki zingine zinafinyiliwa na zinaharibika zaidi zaidi. Tumetaja hapo hiyo haki ya wanahabari ambayo pia ile kupata habari na kujieleza, freedom of expression and access to information, pia inapata kufinyiliwa. Wakenya wanajua haki zao? Hilo ni swali ngumu, ina depend ni wapi. I think Wakenya wanajua haki zao, lakini kwa ile hali ya juu tu. Labda Wakenya wanajua ni haki yako kwenda kuandamana, lakini hawajui wanafaa kuandamana vipi. Unaweza kuifanya vipi? Wakati mwingine tunakosea, wakati mwingine tunafinyiliwa kwa sababu hatujui. Acha nipatiane mfano. Unajua ni haki yako ya kuandamana, lakini unasikia unaambiwa unafaa kuwa na ruhusa kuandamana. Kwa sababu haujui vizuri, unakubali unahitaji kuwa na ruhusa na uhitaji kuwa na ruhusa. Upande mwingine tena unajua ni haki yako kuandamana, lakini unapita mipaka, unaanza kukanyaga haki za hawa watu wengine. So inakuwa ni vigumu kuelewa. Lakini pia kuna ile Waswahili wanajia kujitia hamnazo. Unajua chenye unafaa kufanya lakini hufanyi. Vitu vinapoharibika either kwa sababu moja au nyingine, unajua ni haki yako lakini hauzungumzi. Barabara ni mbaya, badala ya kujieleza unanunua gari kubwa zaidi. Alafu ule ambaye ataenda kwa barabara unamuona, huyu hafai kuenda. Na ukiangalia katika hii haki ya kuandamana haswa, kuna ile kitu ambayo inaitwa stigma ambayo imeenda nayo. Wale waandamanaji ni watu ambao hawana kazi, ni watu hafifu, ni watu wakora. Hata wakati mwingine wakati tuna report kuhusu uandamanaji, badala ya kuita the right to protest tunaita riot. Hapo tunaiharibia zaidi maneno ya kama unahitaji permission ku protest, inakuwa na a lot of stigma mpaka hao wewe mwenyewe kuenjoy hiyo right yako kama Mkenya inakuwa ni vigumu wewe kuenjoy. So ni vigumu kusema ndio au la, Lakini nasema labda wanaijua, lakini kwa ile juu juu tu, si ndani kabisa.
Naam, hebu tusikize kauli aliyoitoa awali kinara wa Azimio Raila Odinga alipojitokeza kukashifu yaliyoshuhudiwa hii leo, hasa matumizi ya silaha kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakiwalenga wale waandamanaji na vile vile dhulma ama unyanyasaji ulioelekezwa kwa vyombo vya habari.
We are supposed to be running a multi-party democracy. Multi-party democracy means that parties respect each other. You don't go out to be poaching members of other party. Members of parliament who are elected on a particular party's or a coalition ticket must stick with the coalition to the life of that parliament. If they want to change sides and cross the aisle, they need to resign and go back to the electorate and get a fresh mandate. This is how democracies work around the world.
Na mtazamaji, vile vile Rais William Ruto aliweza kugusia swala ambalo lawama ambazo zimelimbikiziwa idara ya polisi kwamba wanatumia nguvu kupita kiasi, wanawanyanyasa na kukiuka haki za kibinadamu humo nchini. Rais akijitenga na yote haya akisema idara ya polisi ni idara huru, wana uhuru wa kuamua na kutekeleza kazi yao bila mwingilio wa mtu yeyote. Tumsikize.
I did the deliberate thing to delineate the police from the office of the president. The Constitution says the police will have not just operational independence, it must also have financial independence. For a very long time, the financial independence of the police was undermined because it was under the office of the president. I did sign the executive order that transferred the financial resources from the office of the president to that of the Inspector General of Police. Today, the Inspector General of Police is solely responsible for both the operations and the financial requirements of the police force, and they can make independent decisions on what they want to do to secure the country. I will continue to ensure that that is the case.
Na hapo Bwana Waiganjo, awali ulikuwa umegusia swala hili vile vile. Rais amejiondoa lawamani, akasema ni idara huru, tumewapatia pesa, tumewapatia uhuru kufanya kazi yao vile ambavyo wanastahili. Lakini kwa kuwapatia uhuru huo, idara ya polisi kweli inaelewa mahali pa kuweka mipaka. Ndio upande mmoja kuna usalama wa taifa, na ndio kwa upande mwingine kuna zile haki ambazo Wakenya wamehakikishiwa za kuandamana, na ndio kuna wakati ambapo katiba inasema ama sheria inasema wakati ambapo wanaruhusiwa kutumia nguvu, wakati ambapo hawaruhusiwi kutumia nguvu. Je, kando na changamoto ambazo unasema kwamba maafisa wanapitia ambazo huenda zinawalazimisha kufanya hivyo, wanaelewa kuweka mipaka? Na kwa rais kujiondoa katika swala hili ni jambo ambalo linastahili.
Zubeida, kusema ukweli, nchi hii katiba ya 2010 tulitengeneza, sio katiba tu, tulitengeneza institutions kadha wa kadha za kusimamia maneno ambayo ni ya muhimu kwa raia. Tuko na Kenya National Human Rights Commission yenye haikuwa, na hiyo sasa ni idara ya serikali. Macommissioners wanalipwa na serikali. Tulitengeneza idara ingine inaitwa Ombudsman. Mwananchi yoyote anaweza enda huko na apatiane malalamishi yake huko. Kuko na IPOA sasa. IPOA pia ni constitutional na inashughulikia raia, kati ya raia na polisi na polisi na polisi. Kwa hivyo venye rais anasema, mimi nakubaliana na yeye kabisa. Manake sisi ndio tulisema institutions zikubaliwe zifanye kazi, na ndivyo sasa Inspector General wa polisi hata appointment zake zinakujanga on recommendation, si kutajwa tu, ni mtu mwenye ameajiriwa competitively. Kwa hivyo hiyo ni institution. The Kenya National Service, Kenya Police Service is an independent institution. Kiongozi wake ni Inspector General na Deputy Inspector General wawili. Wako na sheria yao, wako na pesa zao, wako na uhuru wao.
Sasa ndivyo tunasema mzigo mkubwa uko kwa Inspector General, manake tunaziita commands. Commands zenye anapatiana kutoka juu mpaka chini, yeye ndiye responsible na chochote ambazo kinafanyika. Na ndivyo nilianza kusema kila mtu mwenye ana head institutions katika nchi hii, wakati tutaanza kunyoleshana vidole, mtu atachukua mzigo wake. Venye rais amesema yeye amejiondoa. Kwa hiyo hata unaweza sasa sema hii maandamano hata hakuna pahali anakujia. Kiongozi wa upinzani Honorable Raila Odinga anasema, anaongea maneno kadha wa kadha. Naye rais amesema hatakubali impunity na ataasha sheria ifanye kazi. Maandamano ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hizo maandamano ni halali hata kulingana na yeye. Mwenye anataka kusema maandamano si halali ni Inspector General. Na sasa akisema si halali na koti iseme ni halali, sasa hapo ndipo unapata instructions ama command yenye inapatiwa maafisa wa polisi wenye wako kwa beat ama wenye wanakabiliana na waandamanaji, labda zile instructions wanapata si instructions ambazo zinaleta uhusiano ama uwiano mzuri kati yao na waandamanaji na pia viongozi wa maandamano.
Naam.
Na pia kuna jambo lingine ambao viongozi wa maandamano wanafanya ambalo pia linakaa ni kama incitement. Manake wakati umeambia waandamanaji waende State House, State House ni protected area. Wale maafisa ambao wanasimamia hiyo State House, tuseme waandamanaji wakisema ati wanaenda State House waende huko, nakwambia au maafisa hawatakuwa na choice, manake itabidi sasa watumie ile kitu wako nayo. Kwa hivyo hata wenye viongozi wenye wanaongoza maandamano ni vizuri sana pia wakuwe sensitive na venye wanasema, slogans zenye wanasema, hizo mambo zote.
Naam. Naam.
Manake kama sasa venye tunaongea tuko na reports za almost maafisa wa polisi 18 ambao wamejeruhiwa vibaya sana, na wamejeruhiwa na waandamanaji na mawe. Na unasikia pia tuko na fatalities kwa upande wa wenye wanaandamana. Kuna vifo mingi sasa zimepita, vimekaribia 10. Kuna watu wengi sana wako kwa mahospitali sasa hivi, serious injuries zenye zingine zimetoka kwa tear gas canisters, zingine ni gunshot wounds na zingine ni baton wounds za aina yoyote. Kuna wengine ambao wameshikwa, wamelala polisi, wameashiriwa hata bila kupelekwa kotini. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanaendelea, haki mingi. Unasikia sasa wanahabari pia wameanza kusukumwa na polisi. Na hiyo sasa ndio nasema the way the Inspector General is handling the whole issue, hiyo ndio mambo. Maanake mimi nakumbuka vizuri sana hata tukiangalia historia, waandamanaji wanakuanga violent wakati polisi wamewaanza.
Naam.
Maanake ukikumbuka wakati umepita Honorable Raila alienda Uhuru Park akajiapisha. Kulikuwa na watu wengi kabisa, hakukuwa na violence, manake maafisa wa polisi hawakwenda kule, na ile venye alikuwa akifanya unaweza sema hata ilikuwa baya zaidi kushinda sasa maandamano ya kuitisha haki, kusema cost of living ikuje chini. Na kwa hivyo ile kama ile ilikuwa treasonable venye watu walikuwa wakisema, sasa hiyo ndio ingekuwa mbaya ama ni hii? Kwa hivyo hiyo inakuonyesha kama Inspector General wa polisi ange withdraw askari wake, awapatie proper instructions, alafu a reach out, aende aongee na wenye wanapanga, awaulize nipatieni representative wenu, nipatieni ushers wenu, nipatieni wenye wa marshals wenu, tuketi, nipatieni map ya kwenye mtapitia.
Naam. Naam. Naam.
Abieni waandamanaji waende kama wameinua mikono juu ama handkerchiefs ama matawi, ndio tuone hawana silaha, alafu sisi tutatembea na wao.
Naam.
Sasa kutembea na waandamanaji Na kukabiliana na waandamanaji ni gani sasa inaleta vurugu?
Hebu tusikie kutoka kwa wakili, kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo yameorodheshwa na Wizara ya Usalama wa Taifa, wameorodhesha mambo kama 10, marekebisho ambayo wangetaka yatekelezwe katika sheria, hasa kuhusu maandamano, ndio ieleweke ni barabara ipi ya kupita, ni wapi hapastahili kupitwa, mavazi ama taratibu zote hizo, kwa sababu nadhani kama sijakosea tunatumia sheria ya mwaka 1950 ambayo imepitwa na wakati.
Naam. Ndio. Ndio. Yeah. Public Order Act, yes.
Kwa hivyo amependekeza baadhi ya mambo haswa. Nitajua vipi kama Mkenya? Kwa sababu kuna mmoja hapa ameuliza, naomba hao mawakili wanijibu, je, wafanyabiashara wanaoathiriwa kwa biashara zao na maandamano haki zao hazijakiukwa? Haswa nitajua vipi haki zangu zimekiukwa na nafaa kuchukua hatua gani kwa mujibu wa sheria haki zangu zinapokiukwa?
Naam.
Tumeziorodhesha pale nyingi, mojawapo ya hizo haki zikikiukwa nafaa kwenda wapi?
Ndio. Naam. Na kwanza nikianza na lile jambo ya kusema marekebisho ambayo yanatazamiwa kuweza kuletwa katika sheria na ili kuandaa, ndio ni hiyo utaangalia katika pande mbili, kwa sababu wakati unakuja na sheria, constitution imepatiana an express authority kwamba kila mwananchi ako na haki ya kudemonstrate peacefully. Lakini ukikuja na sheria ambazo ni kama unajaribu kurestrain ama ni kama unaweka vikwazo mingi zaidi, basi hiyo haitakuwa sheria, kwa sababu ukiangalia Article 24 ambayo inapatiana ina kitu inaitwa limitation of rights, inasema kwamba wakati if you are intending to limit a certain right, wakati unajaribu kwenda ku limit a certain right, kuna vile vigezo lazima uviangalie. Kwanza lazima uangalie, is it necessary in a democratic society? Hiyo ndio kitu unapasa kuenda kuangalia. Number two, is it necessary kuimplement such legislation na vitu kama hivyo? So wakati serikali ama wakati bunge ama wakati waziri wa masuala ya mambo ya ndani anataka kuleta marekebisho, lazima azilete, lakini zisikuje kukua kwamba ni kama inakuwa more restrictive kwa ile ambaye katiba imefanya nini, imeweka. Kwa yule ambaye anaulizwa kwamba haki, anaona kwamba inakiukwa, naam, ndio kuna njia mingi sana ya kuweza kufanya hivyo.
Haki yake inakiukwa kwa kufunga biashara, biashara yake inaathirika. Naam.
Na unaweza jua, kitu ya kwanza unaweza enda kuripoti katika idara za upelelezi. Unaweza kwenda kwa polisi, uende unaripoti makosa yako, unasema kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanaandamana hapa na pale na walitoka na bidhaa hivi na hivi. Na kutoka hapo ndipo sasa hatua na ama polisi watakuja wachukue nini, wachukue hatua kulingana na yale ambayo mtu umeweza kupresent katika idara za serikali. Namba 2, kuna zile ukiukaji mingi za kibinadamu. Pengine unapata mtu pengine wakati kuna kupigwa hizo ambayo inakiuka human rights na vitu kama hizo, kuna vile zile institution ambazo serikali zimefanya nini, zimeweka kikatiba, moja wao ikiwa IPOA, moja wao ikiwa Kenya Human Rights National Commission, na pia kuna zile mashirika ambazo si ya kiserikali ambazo pia wanajitokeza na kuweza kutetea hizi haki za kibinadamu.
Na katika awamu ya tatu Bwana Waiganjo atatueleza namna ya kupiga ripoti katika IPOA endapo una tashwishi. Je, Bwana Kathure, katika Article 19, je, mnamwakilisha vipi mwananchi katika kutetea na kupigania haki zake? Je, mnahusika vipi? Nafasi yenu ni gani katika kuwasaidia wananchi ambao wanasema kwamba haki zao zimehujumiwa? Kuna mwingine hapa ametuma, Bi Zubeda, naona kwamba wanasiasa wanalimbikizia lawama zote polisi, ilhali hao ndio wanasababisha. Mbona sijaona kiongozi wa Azimio akikemea wafuasi wake wanaobeba mawe na hali ni silaha mbaya sana? Ni Bishop John kutoka Eldoret. Na mwingine hapa akasema hata kama katiba imetuhakikishia haki mbalimbali, mbona haki za watu wengine zinahujumiwa? Kwa mfano, mbona tunalazimishwa kufunga biashara zetu ili kuruhusu maandamano kuendelea? Je, wale ambao wanahisi kwamba wamedhulumiwa mnawakilisha vipi au mnawasaidia vipi?
Kama shirika la Article 19, kazi yetu haswa ni ile kufanya ile kupromote ile the freedom of expression, access to information, wewe kuweza kujieleza na kupata maelezo ili wewe uweze kupata zile haki zingine. Wanasema human rights are interrelated and hii haki ya kujieleza na kupata maelezo ni ile kwa kisheria tunaita facilitative right. Hizi ni haki ambazo zitakuwezesha wewe Kupata zile haki zingine. Iwapo utapata maelezo, utajua penye hospitali iko. Iwapo utaweza kujieleza, utajua utaweza kumpigia mtu fulani kura, utaweza kuparticipate kwa budget process na vitu kama hizo. Ni vipi sisi tunawasaidia Wakenya kuhakikisha kwamba haki zao zinafanyika? Ni njia nyingi sana. Kwanza tuna zile miradi ambazo tunazifanya nyanjani na nchi kadha wa kadha ambazo tunafanya kazi. Na katika miradi hiyo kwanza tunawapa husia wananchi, tunawafunza jinsi ya ku enjoy hizi right, haswa kwa siku ya leo ile haki, the right to protest. Tuna ile campaign ambayo ni global campaign tunaifanya nchi nyingi, inaitwa Free to Protest, ambayo tunawahamasisha watu kwamba wana haki ya kuprotest na ni vipi wanaweza kufanya vizuri. Na tumeifanya mahali mingi Kenya, na wanafunzi ambao pia huenda kuprotest na Wakenya ambao wanaweza protest. Cha pili ni kwamba ni ile ambayo tunaita legal and policy intervention, ambayo tunaangalia sheria ambazo zinaundwa, sheria ambazo zinahusiana na haki ya kujieleza na kupata maelezo. Kwa siku ya leo haswa ile sheria ya Public Order Act ambayo umeitaja, ambayo ni sheria nzee, ni sheria ambayo ndio inatuwezesha sisi kuenjoy hiyo haki ya maandamano. Lakini ukiangalia ile proposal ambayo CS ameleta, ukiangalia vitu vingi pale, either ni vitu ambavyo viko kwenye hiyo sheria already ama ni vitu ambavyo vitakuja kukandamiza hii haki kabisa. Ni vitu viwili ambavyo tu mimi pale niliona ambavyo vinasaidia tu, ile ambayo naweza sema ni communication facilitation, ambayo kutakuwa na ule kuzungumza zaidi kati ya maaskari na wale wanaenda kuandamana, na pia kuangalia ni wapi unaenda kuandamana. Lakini ukiangalia vitu vingine vyote ambavyo anavileta ni vitu ambavyo vitafinyilia hii haki. Akisema kwamba lazima uoshe baada ya kufanya maandamano, ni nani aliyechafua? Tunafaa kujua ni nani. Kama ni mimi na uchafu wangu ni basi nibebe, kama nilikuwa na mabango, nilikuwa na nini, lakini usiseme ni uchafu wote ambao utafanyika hapo ni kazi yangu. Pili, usiseme hati iwapo kitu chochote kitafanyika pale, mimi ambaye niliongoza maandamano ninafaa kushikwa ama mimi ndio nafaa kulipia. Ukiangalia naweza ongoza maandamano ya amani na vizuri sana, lakini wahalifu watokelezee na wafanye vitu ambavyo wanataka. Cha tatu kingine ambacho analeta ni ile dhana ukivaa nguo fulani inaleta msimamo fulani. Hiyo ni ile kisheria tunasema it's very ambiguous, it's very vague. Hatuelewi ni lini hiyo ambayo ataamua ambayo ni inakaa kitu fulani ama kifai kitu fulani. Cha mwisho ambacho tunafanya kama shirika ni ile public interest litigation. Tunaenda kotini iwapo mtu atashikwa akiwa anajieleza ama anajaribu kupata maelezo. Tumefanya kesi nyingi za wanahabari, wale bloggers, wale wanaharakati, na pia tumeenda kotini ili kusimamisha sheria ambazo zinawanyima watu haki zao za kujieleza online na pia offline.
Naam. Naam. Na tutakuwa tukirudi vile vile ICJ, je, wako na mawakili ambao wanaweza kukuwakilisha endapo labda hauna pesa au wana mawakili ambao wanaweza kukupatia usaidizi? Na Bwana Waiganjo vile vile atatueleza taratibu ambazo unaweza kuzifuata kuwasilisha malalamiko yako kwa IPOA, na kusihi usiende mbali.
KTN News. Get the whole story. Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi, and enjoy a flexible payment plan of 10% on signing of the letter of offer and the balance in equal monthly installments within 18 months. Supported by world-class amenities and infrastructure, our estates offer a unique, secure environment with a wide range of outdoor facilities. SMS home to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Huchagui familia yako, ni zawadi ya Mungu kwako kama ulivyozawadi kwao. Iwapo unakohoa, unahisi uchungu kwenye kifua, uchovu kila wakati, joto jingi mwilini, unakosa hamu ya kula au kupoteza uzito haraka bila kukusudia na kutokwa na jasho jingi usiku, waweza kuwa waugua TB. Nenda hospitalini ukapimwe. Ikibainika ya kwamba ni TB, utapewa dawa na ukimeza vizuri ulivyoshauriwa na daktari, utapona. TB yaweza kuangamiza jamii yako. Usikubali. Matibabu ni bila malipo katika hospitali zote za serikali.
Race in and away goes Alvin Marube, and he gets there.
The greatest of all time. Ibarguen is the toast of
National Stadium in Singapore.
Hatari pale Gor Mahia wanakwenda bao! Samuel Onyango huyo.
Kwa ushindi nashukuru wachezaji, tumecheza vibaya sana.
Ronaldo shows class.
Predators live by instinct and conquer with courage. The power of Predator will unchain your animal spirit, keeping you focused and feeling fresh longer. With a fierce flavor that goes down easy, it's guaranteed to tame your thirst. Predator Energy provides the edge you need not just to survive, but to thrive. KTN News. Get the whole story.
Raila's convoy to Eastlands comes to an abrupt stop after anti-riot police marooned them in a day-long protest that also saw scores injured in the capital.